Hai, tunaendelea na ziara yetu mkoani Mbeya na sasa hivi tuko wilaya ya Kyela, kijiji cha Mababu, na tuko kuja kumtembelea mteja wetu kuweza kumfanyia mavuno ambayo ni ya vifaranga pamoja na mkojo. Naomba ungane na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho tuone kipi haswa ambacho kimetuleta hapa.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa ni nzuri kwa kweli, ingawa ilikuwa ndefu na ina changamoto zake, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kwa mteja wetu. Kusema kwa hapa Mbeya, maana ni mara nyingi sana. Siwezi nikasema ni mara ngapi, ni mara nyingi sana kwa sababu kila mara, kila mwezi lazima tuje tutembelee wateja wetu. Ninachoambia ni kuwa yani wasiwe na hofu, kwa sababu haijalishi uko wapi, kuna umbali kiasi gani, lakini tutamfikia popote pale alipo. Nakaribisha sana. Zoezi ambalo linaendelea sasa hivi, tutaenda kwenye zoezi la kupima sungura vifaranga. Baada ya hapo tutaingia katika upimaji wa mikojo. Haya wateja wetu, sasa hivi ni saa 3:45 usiku. Hii inaonyesha ni kiasi gani tunajali wateja wetu, muda wote tunafika. Zoezi ambalo tunaweza tukaangalia, zoezi ambalo linaendelea hapo nyuma yetu ni la upimaji wa sungura.
Nenda kuangalia kilo kijana.
Haya. Hapa achia, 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 achia.
Nenda angalia kilo.
Achia. Ngoja tuweke vizuri. Tuweke vizuri. Tuweke vizuri.
Kumbe msaidie.
Ngoja.
Haya, mimi niwamulikiage mung'ae kwenye picha.
Vizuri. Leta tochi huku. Njoo uone dogo. Sawa. Hizi ni kilo ngapi?
12.
Kilo 20 hapa. Hizi kilo 20 sawa?
Hebu weka tochi hapo kwenye.
Hii kilo
Kama tulivyosema, zoezi letu ambazo linafuata ni la upimaji wa sungura. Hapa kuna idadi ya sungura 12 na kilo hapa zilizopo ni kilo 20. Naomba mzee wetu aje tuhakikishie.
mzee hakikisha tu kama ni
Okay. Okay, sawa, ziko 20.
basi natoa.
Basi tutaendelea tena kupima. Endeleeni kutufuatilia. Huu ni upimaji wa awamu ya pili, sungura ambazo kwa tumezibakiza. Hapa kuna idadi ya sungura 7 ndani ya mfuko ambazo jumla ya kilo ni 12.
Baba hakikisha.
Naomba tuhakikishie.
Okay. Ni kilo 12. Asante.
Shughuli inayofuata kwa sasa hivi ni ya upimaji wa mkojo. Sasa nitakuelekeza. 60
Washa tochi, washa tochi.
mpaka 70 ni A.
Washa, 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 washa.
40 mpaka 50 ni B.
Weka juu.
20 mpaka 30 ni C. Na kwa nyingine ambazo zimeongezeka ambao ni 10 mpaka 19 ni D. Lakini kuna mstari wa kwanza 1 mpaka mstari wa 9 ni E. Lakini kisha vuka hapa 0 kupandisha juu ni reject.
Kumaanisha haufai.
Haya.
Kwa kama ni grade A,
Umeshasikia? Lakini kwa nini mjajaza?
Tungejaza?
grade A inatakiwa ianzie, ingetakiwa kipimo kisimamie hapa.
Tuongezee, tujaze.
Kisimamie hapa. Yaani labda kisogee tena hapa, hapa mpaka hapa. Sawa? Grade B ingetakiwa ianzie hapa. Ingekuwa hivi kipimo hapo mpaka hapa. Grade C ni hapa, hapa mpaka hapa. Grade D ndio hii mpaka hapa. Grade E ni mpaka hapa. Hapa hivi, huu ndo wa mwisho. Lakini ikishafikia huku haufai, kwa mimi nakiachia. Chini hamna jiwe. Hai, mambo. Bado tupo mkoani Mbeya, tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea wafugaji wetu. Lengo kubwa la ziara yetu ni kutambua maendeleo ya wafugaji wetu na kwa kuwa tunawajali, na ndio maana tunafunga safari mpaka huku.
Kama tulivyowaambia pale nyuma kidogo kwamba tuko ziarani hapa mjini Mbeya. Nashukuru Mungu tumefika salama na tuko tunatembea wafugaji na naona wamepata heri leo, kamvua kako vizuri, na sisi tunamshukuru Mungu pia kwa hilo. Kwa kweli tumekuja hapa kwa tuko kwa huku ndani kwa huyu mama, tuko tunachukua mkojo, tunapima mkojo, mtaona baadaye jinsi wanavyopima ule mkojo, lakini na sungura tumewapata tayari, tushawapaki pale ndani. Alafu kitu kingine kwa kweli imekuwepo baadhi ya watu ya wafugaji, mtu anakupa namba ya simu au unachukua namba yake ya simu ambayo ameweka kwenye mkataba, unakuja kupiga wanakuambia imefungiwa. Na mimi imekuwa changamoto. Tumefika kuja hapa, kwa mfano tumefika hapa asubuhi kama saa 1 mpaka sasa hivi unaona ndo mteja wa kwanza, wateja ndo tunapata huyo mteja tunakuta namba wanasema hazifanyi kazi. Sasa siwezi kujua ni mtandao ni, lakini nilikuwa tunaomba kwamba tunavyowapa taarifa kwamba jamani, kesho tunakuja au siku fulani, tunaomba unakaa na simu yako karibu. Mwingine unapiga haipokelewi kabisa. Alafu baadaye umeshafika umeshaondoka, anasema aisee, sikuiona samahani bwana. Sasa unaangalia tena kurudi tena wakati ushaenda kwa wafugaji wengine, mshakuwa mbali, basi inakuwa ni changamoto ndio tunazozipata kwenye ziara kama hii. Lakini tunaomba hata wengine waliobaki basi wangekuwa vema wakiwa wanapewa taarifa kwamba nakuja kwako, basi simu inakaa pembeni, inakaa kibindoni.
Safari ilikuwaje?
Ilikuwa poa. Yeah.
Njiani ukiangalia,
Njiani ni kawaida, kila sehemu mvua inanyesha. Kama tulivyosema kwamba ni ule mkojo naona tunanunua. Watu wachangamkie fursa sasa. Walime sana, tunao mbolea inaitwa Mkombozi. Waje wanunue, wa boost mahindi yao, maharage, waweze kupata bidhaa bora ambayo yeah.
kwa kumbe utaratibu kuwa unatembelea wafugaji na kwa kila baada ya miezi mingapi?
Waga tunafanya kila mwezi. Kila mwezi waga tunatembelea wafugaji. Lakini baadhi itatokana na mzunguko tunavyozunguka, kwa sababu tunakuwa hii ni tuko karibu nchi nzima, tuko nchi nzima, tunazunguka kila mkoa. Tunakuwa tunaenda kwa mkoa. Tunaenda kwa mkoa, lakini pia tunawaruhusu wale ambao wanakuwa wamepata dharura au mtu amepata shida kutoka tujafika kwenye mkoa wake, tunakuwa tunamshauri kwamba atupigie simu haraka ili tuweze kushauriana na hilo tatizo alilokumbana nalo. Ndio.
Kwa hiyo ziara hii inakuwa mingapi?
Hii ni sisi tuseme kila siku tuko kwenye ziara, kwa sababu mikoa yote ukizunguka, wakati unazunguka unamaliza ya huku, basi na wale wa kule wanakuwa wameshakuwa wanataka uhitaji, kwa sababu tunavyoenda pale hatuendi kama vile tunapita tu, tunaingia pale kwanza sungura, tunaangalia kama anataka kutibiwa. Kwa hiyo unaweza kukuta tunafika tunamaliza hata masaa 3 au 4 kwa mfugaji mmoja. Kwa hiyo tunavyokuwa tunazunguka basi tunatumia muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana unakuta hatuwezi kuzungukia kwa wakati mmoja, yani nchi nzima, hapana. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaenda mkoa huu tunakuwa tunaweka tiki, tunaweka tiki, tunaweka tiki. Alafu tukishafika kule basi tunaweza kukuta tunapumzika labda wiki moja, wiki nyingine tunaanza tena mkoa mwingine. Kwa sababu ile kila mwezi lazima, kwa sababu wale watu wakishaanza inabidi kila mwezi ndo uweze kununua hiyo bidhaa.
Okay.
Ndio.
Baada ya mkoa huu ni mkoa gani unafuata sasa hivi?
Sasa hivi baada ya mkoa huu tunaenda mkoa wa Iringa. Kutoka Mbeya hapa tunaenda mkoa wa Iringa. Tutatoka mkoa wa Iringa, ambao Iringa tutazungukia karibia wote, maana itakuwa ni Makambako, Njombe.
Alafu pia tunaenda mpaka Iringa. Basi utakaofuata pale tutafuata watu wa Dodoma, tukitoka pale tutaenda Morogoro, au ndio watu tumebakiza bakiza, alafu then tutaenda Tanga. Ndio maana ndio mikoa hiyo iliyobaki.
Okay.
Ndio basi. Kwa hiyo nje ya Tanzania tuna kule Burundi.
Nje ya Tanzania hamna? Okay.
Burundi tushafanya ziara kule. Kule tuna wakala. Sasa kwa hiyo tunavyokuwa tunapanga zile safari zetu za kwenda, mara nyingi tunaenda kwenye jumuisho ya mavuno. Wakati wameshavuna kule, wameweka kwa wakala, sasa sisi tunaenda kwa ajili ya wale watu kulipwa, alafu na pia na kuchukua ile mizigo ambayo iko pale.
Okay.
Ndio.
Sawa. Basi tutakuwa pamoja kila siku.
Big up.